Huko Mbagala Kiburugwa, huko kuna sehemu kunaitwa Mbagala Kiburugwa kwa Dumbe, kuna mwananchi mmoja ambaye kiukweli amekuwa ni kero kubwa kwa wananchi wenzie. Wenzie wanaishi bila raha kwa sababu yake. Kikubwa anachosema kwamba yeye ana bastola, anasema yeye ana watu serikalini kidogo tu, na mpaka shapiga simu Dodoma. Hata akimfanya chochote mwananchi mwenzie hapo, akifikishwa polisi, basi hakuna chochote ambacho kinafanyika. Yani ile sheria haifanyiki kama inavyotakikana. Na hiyo ndio imepelekea wananchi kunitafuta mimi, wananchi wa eneo hilo, na kwenda kutoa malalamiko yao. Wamesema tusaidie kutoa, inawezekana serikali ikatuona, viongozi wakatuona, wakaweza kutusaidia kuhusu huyu mtu ambaye imekuwa ni kero hapo anapoishi. Mtu huyo mtoto akigusa ua nyumbani kwake anampiga. Mtu huyo watoto wakiwa wanacheza, kwa mfano hata jiwe wewe wanarusha, labda huko bahati mbaya iliguse nyumba yake, ni kipigo. Mzee huyo usiku akikutana na wewe unapita njia nje kwake, ujue wewe tena utakuwa yani ni mtihani. Yani ni mtu ambaye anafanya wananchi wenzie hawaishi kwa raha hapo mtaani kwake, mtaani kwao tuseme. Na hilo swala sio geni, kwa sababu wajumbe wa sehemu hiyo wanalijua, ofisi ya serikali ya eneo hilo wanalijua, lakini wameshindwa kufanya kwa sababu wameshakwenda mpaka polisi na hakuna chochote ambacho kinaendelea kuhusiana na huyo mtu. Wananchi wanasema hawajui wakimbilie wapi, kwa sababu walikuwa wanajua polisi ndio usalama wao, na ndivyo ilivyo, polisi ndio kwenye usalama wa raia, lakini wanaona hawatendewi haki, kuna ambacho hawapati msaada ule ambao wanakuwa wanauhitaji, na ndio maana wakaniita mimi nikafika eneo hilo na kuzungumza nao. Lakini kikubwa tu wanasema wazungumze ili jambo lao lifike, lisikike, ikiwezekana viongozi walione, waweze kusaidiwa kutokana na huyu mtu akamatwe, apelekwe kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu amekuwa ni mtihani katika maeneo hayo wanayoishi. Kidogo anawaambia mimi nina bastola, nitampiga mtu bastola, mimi nitamuua mtu. Au watoto hapo mtaani anawapiga watoto wa watu kweli kweli mpaka anawajeruhi kiasi kwamba mpaka watoto wanapelekwa hospitali, wazazi wanaumia kutokana na mambo ambayo huyo bwana anawafanyia. Kwa hiyo wasikilize wenyewe wakiwa wanazungumza au wanatoa malalamiko yao kuhusiana na huyo bwana ambaye anaitwa Bwana Msambaa, ndio jina lake, Msambaa almaarufu hapo mtaani.
Naitwa Chiku, mkazi wa Kiburugwa. Kero yetu kwa huyu baba hapa mtaani anatusumbua. Matusi, kupiga watu. Umeona sisi hapa tulikuwa tuna ugomvi kuhusu masuala ya miaka mingi kidogo kuhusu masuala ya chemba ya choo. Akaenda ofisi ya watendaji akaleta hapo kusema tufukue kwa sababu tunamtia harufu dirishani kwake. Lakini ile sehemu sio ya kwake, ni ya kwetu sisi. Kuja pale wakafukua wakakuta chini kukavu kabisa. Mwisho wa siku tukaamua tu kwamba ile sehemu tuiache kama ilivyo, tuachane naye, tukaweka chemba yetu kwa ndani, tunaitumia wenyewe kwa ndani. Lakini basi ndio hivyo hivyo, kila siku mara utasikia kapiga watu, mara katukana, hataki mtoto yoyote asogee hapo eneo lake, hataki oh, mimi nikifa sitaki asogee mtu yoyote, ole wake aje mtu hapa. Matusi ndio keleo yetu kwa huyu baba ni hiyo. Uwaga anasema kwamba ninayo. Hata mimi mwenyewe pia kuna kipindi kile cha ugomvi wetu alisemaga nitapiga bastola. Hajawahi kutoa ila anasema nitawapiga bastola. Hilo swala analisemaga sana. Na anasema yeye, yani yeye vituo vyote kavikamata viko mkononi mwake. Hakuna askari yoyote wa kumkamata yeye. Tumechoka sana.
Yaani mimi ndo asipate kukwambia. Yaani huyu baba jinsi mimi tu binafsi yangu jinsi alivyonikera. Ameshanifanyia fujo mara nyingi. Amenifanyia fujo mara mbili. Amepiga familia yangu na mimi mwenyewe. Na tukaenda mpaka kituoni. Kwenda kituoni anaonekana yeye ndo mkosa, mimi sio mkosa. Na akaniambia mimi wewe unifanye chochote. Mimi askari nimeweka mkononi. Na kweli nimeona mimi ndo nilianza kushtaki. Lakini baadaye nilikuja kukamatwa mimi. Yaani tunaomba sana, tumetosheka kwa adhabu ya huyu baba. Yaani yeye anajifanya ndio Mungu mtu. Atuishi kwa raha. Watoto, wazee, vijana, juzi amefanya kazi baba mmoja hapa.
Majina naitwa Joanita au Mama Mtalemwa. Kero yangu kwa huyu baba Msambaa ni kujichukulia sheria mkononi. Mimi alimkamata mtoto wangu wa miaka 3, kisa alishika ua lake. Akampiga mateke na akamnyanyua masikio kwa masikio mpaka juu. Hivi mtu amnyanyue mtoto masikio kwa masikio mpaka juu. Alafu alivyotoka hapo akanibeba akanipeleka polisi. Akawapigia polisi wakaja wakanichukua nikiwa na mtoto mdogo. Alafu anawaamrisha polisi, anawaambia mwekeni ndani, mimi nasafiri. Kitendo hicho nikamuuliza mkuu wa kituo, mimi sio mtuhumiwa, aliyefanya makosa ni mtoto, kwa hiyo mwekeni mtoto. Alivyoondoka yule mama akasema nendeni mtarudi, akatupiga tarehe. Tulivyopigwa tarehe mara ya kwanza hakuonekana, mara ya pili hakuonekana, kesi ikaishia hivyo hivyo. Lakini kwa vitisho kila siku mwanangu ameshamkalili, hata asipokuwepo kwenye maeneo haya anacheza.
Lakini utasikia jina linatajwa, Muta nitakupiga, Muta nitakupiga, lakini ukiangalia mtoto mazingira yale hayupo. Sasa najiuliza yeye ni kama nani na kwa nini achukuliwe hatua? Kwa hiyo wananchi sisi tumechoka, ndio maana unaona sasa hivi tunatafuta watu watusaidie. Huyu mtu watuambie ni nani? Akiamua kutukana kuanzia asubuhi atatukana jirani yoyote hatambakisha. Kwa maana hiyo na sisi tuna nyongo, tumechoka. Na ndio maana wananchi wameamua sasa hivi na wao kujisimamia kama wao. Kero zinatuchosha, matusi yanatutosha. Langu ndio hilo tu.
Ana familia?
Ana familia ndio. Anaishi nao, anashangaa watoto wake, hamna mtu yeyote ambaye alishawahi kumpigia mtoto wake. Hata akipiga mtoto wa mtu au akampiga mzazi wa mtu, lakini watoto wake wanacheza na watoto wetu na wanakuja mpaka nyumbani kwetu, lakini watoto wetu hawezi kuingia kwenye mazingira yake. Hiyo uliona wapi? Sasa kwetu kero yetu ndio hiyo. Watuambie huyu baba ni nani? Yeye anajisema ana bastola. Mtu akikatisha hapa utasikia mtoto unamtuma unga, amemwaga unga kisa akakutana na msambaa. Ina maana sisi tusifanye mambo yetu, yeye anapita kwetu kwa amani, lakini yeye kupita kwake itakuwa shida. Ndio hilo linalotuumiza wananchi wa hapa.
Naitwa Saidi Ali Madongo. Kunako tarehe 16 usiku wamekuja wezi kwangu, nikawafukuza. Kuwafukuza sasa kurudi, nimepita kwenye njia ya barazani kwake. Bahati mbaya au nzuri, tumekutana hapa uwanjani. Akasema, he, we mzee, leo nimekuona, asante, leo ndio mwisho wako leo, nakuua, nakuua. Akanivamia, akaanza kunipiga, kunipiga, akanivua nguo zote, kunivua nguo zote, kupiga kelele, majirani wamekuja na mjumbe, ndio hapo akaniacha. Mjumbe akatuchukua tukaenda nyumbani kwake kuongea ongea pale. Sasa mwili mimi nimeumia, nabidi niende kizuiani, nikachukua PF3 kwenda hospitali, ndio nikaanza kufungua jarada. Tunaomba serikali ichukue hatua, kwa sababu huyo mtu hajali hata kituo cha polisi. Wakuu wote wa vituo vya polisi wanasema wapo mikononi kwake. Kwa hiyo hata Sirro akiona au akisikia, askari wake wanazalilika kwa huyo mtu. Tunasikitika sana mpaka watu wa serikali anawadharau kiasi hicho. Yeye kama nani serikalini? Mbunge au nani au nani serikalini huko? Kama Sirro anatusikia na anatuona, atufanyie hiyo kazi. Awaulize watu wake, huyu kama nani anadharau vituo vya polisi mpaka polisi? Tumechoka na huyo mtu. Bora wamtoe kwenye mtaa huu.
Ni kero kubwa sana yani, kwa kweli yani ni tishio. Mimi mwenyewe tu alimpiga mjukuu wangu na alimuumiza vibaya sana, kwa sababu walikuwa tu wanapiga ndege. Sasa ile ndege, kile kijiwe kiligusa tu mita yake, yule mtoto alimpiga yani kama anapiga mwizi. Mtoto pua zilikuwa zinamtoka puani mpaka mdomoni. Naambia mwachie mtoto, asema hamwachilii mpaka amuue. Basi alimpiga yule mtoto, mimi ndani nilikuwa na mgonjwa. Yaani alimpiga mgonjwa ndani analia na mtoto yule analia. Baada ya kesho tu yule mwanangu kule ndani akawa marehemu, akawa mauti. Hata wenyewe tu kwa nani lake wakasema, oh, mama Mchina akasema hivi tumemuua mwanae. Nikamwambia ni nyinyi wenyewe kwa sababu umeniletea uchuro ndani yangu. Mimi na mjukuu wa umempiga mpaka unamtoa damu. Halafu kesho yake tu mama yake mkubwa anafariki ndani. Si uchuro ambao umeletea ndani ya nyumba hii. Sababu mama yake yule ameanguka presha mpaka kesho yake umemletea umauti. Basi nikaa kwa kweli yani nina undugu naye mpaka hapo, kwa kweli sina undugu naye tena. Ikawa hata salamu kama tunapishana. Kwa sababu yani kitendo alichonifanyia uchungu mpaka mimi leo ninao. Yani ukimuona yani yuko kivyake vyake. Mpaka leo kwa kweli, kwa kweli nimemchoka kwa kweli, sina hata hamu naye ndugu zangu.
Watu wamechoka.
Mimi ndo kanichukulia uwanja wote. Twende huku dada. Twende huku dada ukaone. Ona dada, mimi nyumba yangu nilipokuja kujenga huku ndo baraza.
Ngoja amalize alafu tunaendelea.
Huku ndo baraza huku. Kule baraza. Nimekuja kununua, yeye alikuwa amejenga kule.
Na mimi nimejenga kule, kila mtu na hatua yake. Lakini sasa hivi baraza kule kwangu imekufa. Lakini unapomuona hapa kote nishahesabu hapa, unapoona mwisho ukaeka ukuta kwake kote huko. Na mchanga ndo huo unauona wote. Akiamua mpaka hapa sebuleni kwake. Nyumba hii yote tena ya kwake yeye. Mie sina raha, watoto wangu hawachezi hapa, wakicheza hapa ngumi. Nyumba hii kila siku ya Mungu inaisha mapanga kubomolewa. Hiyo ndo kero yangu mimi. Nikiwa kama mwenzangu tumekuja tumenunua wote, na hapo mwanzo alikuwepo yeye hayupo. Ilikuwaje tena aje kuniingilia mpaka kwenye nafasi yangu? Kwa hiyo hiyo ndo kero yangu. Yule wifi yangu kashamtukana kampeleka mpaka kwa mjumbe. Njoo uongee.
Mimi nakero sana na huyu jirani. Ni jirani yangu lakini sina amani katika uwanja wangu huu. Hapa ni kwangu, lakini nikikaa kwenye huu msingi, watoto nao waona wakikutwa hapa tunapondwa. Mimi nimeshapondwa jiwe mpaka dirisha una pale limeshabonyea kwa sababu yake yeye. Alitaka kumpiga mwanangu jiwe kidogo apasuke. Nikasema sitawetuka, nikamtukatukanana, akaona nimemzidi, akaenda kunishtaki kwa mjumbe. Na mbele ya mjumbe akaniambia nitakupoteza. Nikamwambia nataka unipoteze mbele ya mjumbe. Sasa hatujui anachojivunia kitu gani. Sisi tumemchoka, watoto hawa hawana amani unavyowaona hapa. Mimi hapa ni kwangu, lakini nikikaa hapa anakuja ananirushia mawe kwamba mimi najaza mimi watoto wananipenda, napenda sana kuongea nao hapa, lakini akija yeye hatuna amani. Ndio kero langu ndio hilo.
Tukienda polisi mwenzetu anakamatwa, tunakamatwa sie, mwenzetu akamatwi. Wenzetu wanakuja kusherehekea ile kesi nyingine, sisi ya kwetu imebakia pale pale. Kwa hiyo wewe mwenzetu huyu nani? Polisi mwenzetu nani?
Huyu bwana ana kero kweli kweli, hasa kunyanyasa watoto wakubwa na watu. Kwani mtu yeyote atakayesogea katika eneo lake bwana, hata akiwa alipo katika eneo lake bwana, hiyo ni kawaida yake. Watoto mpaka saizi wanamuita baiaji. Na huyu bwana tunachoshangaa, mkubwa wa kituo tumekwenda kushtaki kesi yetu katupa siku hizi mbili, kasema atamkamata. Lakini baada ya hapo tunamwona mkubwa wa kituo kashuka kaenda kwa mjumbe. Mimi mkubwa wa kituo nimemleta huyu mama aje kuchukua vitu vyake. Kweli mkubwa wa kituo anaweza kutoka kituoni akaja kumleta huyu mama kuja kuchukua mkoba wa mkononi? Sisi mpaka hapa hatuelewi anaposema yule bwana kama huyu mapolisi wote wapo mikononi kwake, ina maana wapo mkononi kwake kweli.
Wapo mkononi mwake,
Sasa sisi haki yetu tutaipata wapi? Tunaomba jamani mtusaidie, tumemchoka.
anawalipa posho kila mwezi,
Anatukunguta hata amani hatuna. Ikibidi yani ameshafanya tukio ambalo linatutisha. Yule mzee kumtembeza mzee yule size yake. Sasa mpaka leo hii mzee yule kashamtembeza, kashambana na plaizi sehemu za siri, kamdhalilisha wa muda wa lisaa zima. Watu wote wanaogopa kusogea kwenda kumgombelezea, na yeye anasema hakuna hata mwanamume mtaa huu, wanawake watupu, hakuna hata mwanamume anaweza kunizuia mimi hapa nisifanye changu. Anapigiwa simu na mkubwa wa kituo anasema naam, nilitaka nimuue kabisa kwa sababu yule mzee jambazi. Sasa mkubwa wa kituo mpaka leo hajui amkamate wala afanyeje, hatuelewi. Tunamwona mkubwa wa kituo anakuja kumbebea begi huyu mama. Sasa sisi tunatokea wapi? Tunaomba jamani tusaidie, tumechoka.
na wakishindwa basi tumalize wenyewe, watuambie,
Maana wakishindwa tuambie si wenyewe tumalize au tufanye vyovyote au sisi tumwachie yeye nyumba sisi tuame.
maana tunaweza.
Anasema kasafiri, lakini huyu mtu yupo na jitihada za kumfuatilia huyu mtu hazifanyiki. Mpaka sasa hivi jitihada za kumfuatilia huyu mtu hazifanyiki, zinafanyika jitihada za kuja kutukamatia watoto wetu saa 7:30 usiku. Wanafika mapolisi na kwetu sisi lipo la yule mzee kudhalilika, lakini wanakuja kukamata watoto wetu saa 7:30 usiku. Tusaidie jamani, huyu mtu sio rafiki, kwa sababu ameshafanya hilo, anaweza akaua mtu. Kila siku ana bastola na anasema anataka apoteze vijana wote na anasema ataua mtu. Kwa hiyo kuua ni kitu cha kawaida kwake yeye. Sasa anaweza akaua kweli. Yeye akishaua, sisi serikali itatuambia nini? Sisi sasa tutashindwa, tutaamua tuchukue sheria mkononi.
Ehe, ndio hicho tunachokitaka. Kama wameshindwa watuambie.
Tukishachukua sheria mkononi tutaonekana sisi kama sasa hivi watoto wetu tu wamesema tumkamate wenyewe tumpeleke kule. Wamekuja kukamata, wameogopa, wameharibu nyumba. Polisi tunawaambia jamani, anabomoa nyumba yake, atakamatwa, lakini hawaonyeshi ushirikiano. Na alikuwa anabomoa nyumba yake mwenyewe.
Hawamkamati, wanamuogopa,
Lakini polisi tumewaambia zaidi ya mara 5, jamani huyu mtu anabomoa nyumba yake, tutakuja kumkamata. Wanakuja wanawatengezea watoto wetu kesi, wamewakamata vijana watano, vijana wenyewe hali zao duni, wanawapeleka kule, wanakwenda kuwaongopea kesi ya kubomoa nyumba, sijui kufai.
wanamuogopa.
Hii nyumba imebomolewa hii. Sisi kero yetu ndio hiyo, kusema kweli inatuuma.
Yaani watusaidie kwa sababu tumeshachoka.
Inatuuma kabisa.
Zaidi hapa tutachukua sheria mikono, kwa sababu sisi hatumshindwi, tunaogopa sheria tu.
Ila tu tunaheshimu sheria. Sasa yeye kama sheria anaivunja,
Lakini kama sheria ndio yeye anaivunja na iko mikononi mwake yeye, inaonekana yeye ndo sheria. Sasa kama yeye ndo sheria, sisi tutambomoa sheria mwenyewe tupumzike.
na kama sheria kweli, kwa sababu mpaka mkubwa wa kituo anamleta mkewe kuja kuchukua begi, ina maana sheria kweli yule bwana kaishika. Mkubwa wa kituo anakuja mpaka hapa, eti mimi mkubwa wa kituo anajitambulisha kabisa kwa mjumbe, anapiga simu fasta.
Na likitokea tukio hapa anapiga simu Dodoma, sijui ana mke wake gani, tunakuja kukamatwa.
Si sasa hivi katupigia simu Dodoma. Sasa hao watu sisi tunataka tuwajue wanaomsikiliza yeye, endapo wangekuwa wanaishi naye wao wangeweza.
Au anatunyanyasa sisi tu kwa vile ndo hatuna watu tunawajua Dodoma. Kwa hiyo sisi tunataka mtusaidie hilo jamani.
Sasa
Watoto wanamuita baya juu, wewe mpaka kufikia kwenye baya juu.
Bayaji
Mimi sina ujirani wa hapa, mie kwangu juu kule, lakini huwa njia ndo ile inayopita. Kuna bomba lake amechimba, aliyopasua simjui, na alivyofukia yeye mwenyewe alivyochimba simjui. Nimetoka tu nimekaa barazani hivi mimi na mzazi wangu na mwanangu. Baba yule alivyotoka huko hakuna mtu wote, akabidi atutukane sisi tulokaa barazani. Matusi kabisa kabisa. Sisi tukabidi tumwangalie.
kisa anadai kwamba mmebomoa bomba lake.
Anajua sisi ndo tuliofukia bomba lake, na wakati sisi sio eneo letu. Yule baba akaanza kututukana, kwa nini mmefukia hapa? Kwa nini eneo lenu? Mimi, mama yangu, mtoto wangu wote akatutukana, sisi tukamwangalia. Tena akatutaja nyie mlokaa barazani, matusi hayo. Hiyo tabia kwa kweli kututukana bila kisa sikupenda. Tusi kwanza silipendi. Mimi sijantukana mtu.
Hatulali usiku, hatulali. Mimi naitwa Mama Chiku, mkazi wa eneo hili, nyumba yangu hii hapa hii. Unavyoniona hapa sina amani na yeye. Umeona eh? Mpaka sasa hivi sijui anafanya nini. Kwa sababu mtu kama huyo asitaka kwenda polisi wala asitaka kuonekana, ujue anakiunda nini katika maisha yangu.
Nani anayepiga naye kero?
Mpaka sasa hivi sina imani na yeye. Kuanzia mimi mpaka familia yangu hata majirani zangu. Kwa sababu hatujui anaunda nini na kwa nini hataki kuonekana, polisi anaitwa. Kwa hiyo naomba sheria ichukue mkondo wake, huyu mtu atafutwe na aseme kwa nini serikalini yeye kama nani au ana cheo gani, tujue hapo. Sina lengine, naomba serikali itusaidie, tunateseka, watoto hawana amani, hata mtu akirudi usiku yeye anamuona ila mtu wake mbaya, mwizi.
Msikilize na mjumbe au balozi, sasa hivi ni wa nyumba 50, 75, 100 na kuendelea, sio wa nyumba 10 tena, akiwa anaelezea kero ya huyu mtu hapo mtaani.
Kwanza ndugu mwandishi, mimi kwa jina naitwa Adam Angomwire, ni balozi wa eneo hili. Huyu mwananchi huyu muda mrefu sana amekuwa ni mtu ambaye anasumbua raia wangu. Yaani hafai kabisa katika jamii hii. Unaona eh? Ehe. Umeniuliza swali la kusema umechukua hatua gani? Hatua nilizokuwa nikizichukua mara kwa mara, nilikuwa naelekeza wananchi wangu waende vituoni. Wakienda kule wanaleta barua ambazo za kumpelekea yeye ili aende kule vituoni. Barua zile nikimpelekea anakataa, ananiambia mimi siendi kituoni wala siogopi kitu chochote. Unaona? Hatua hizo wakati ninapoendelea kuzichukua hizo, yeye huyo bwana hata mimi mwenyewe amewahi kuniambia. Ananiambia wewe kwanza uko pamoja na hao wananchi. Nikamwambia mimi naongoza watu wote pamoja na wewe ukiwemo. Sasa ukisema niko pamoja na hao wananchi, sasa ulitaka nifanyeje? Unaona? Akaniambia uende ukalinde nyumba yangu. Yaani ananiambia mimi. Unaona? Siku hiyo kweli tuligombana sana. Tuligombana sana sana sana. Jambo ambalo mimi linikera. Sasa ilikuwa tarehe 16 kuja Bwana Asumani kuniita. Mjumbe, mjumbe, twende bwana ukaamulie huko mzee Madongo anapigwa. Kaambia anapigwe na nani? Akasema anapigwa na Msambaa. Mimi nikanyanyuka nikaja hapa. Nilichofika hapa, kitu cha kwanza ni kuunda mazingira ya amani, kuwatoa hapo na kuwapeleka nyumbani kwangu kwenda kuzungumza. Unaona, kwa sababu wananchi walikuwa wameshazunguka tayari, wengine wamekasirika. Unaona? Sasa nikaunda ile mazingira ya amani, nikamchukua, nikaenda naye, nikaenda nao wote kule nyumbani, tukaanza kuzungumza. Tumezungumza, baada ya kuyazungumza haya, baadaye nikamwambia nendeni mkalale, kila mmoja kaende nyumbani kwake. Lakini baadaye huyu nikamrudia nikamwambia, bwana wewe ukuumia? Kama umeumia nikuandikie barua ukapate P3 ili ukatibiwe. Asema ngoja kwanza. Lakini baadaye wakati nimelala sasa tena, akamtuma mtoto wake kuja kufuata nini? Barua ili aende katibiwe. Nikajua tu yule bwana pale alikuwa anaogopa kwa sababu alikuwepo mwenyewe Msambaa wakati namuuliza maswali hayo. Unaona? Nikajua huyu alikuwa anaogopa. Basi alikuwa anaogopa. Basi yule kijana akaja, barua ile niliandika, lakini kusema ukweli kama ulivyosikia wananchi wanavyolalamika, Wanapomlalamikia huyu mwananchi, ana matatizo, yani hafai kuishi na jamii. Sielewi anachotegemea, anacholingia. Hivi hapo ninapokuambia kwa kesi hii ya huyu mzee, amekwenda kuchukua askari, amekamata vijana wetu. Unaona? Amewakamata vijana wetu hivi tunavyokuambia wako, unaona? Lakini sisi wakati yeye ndio alianza, tulianza sisi, matokeo yake yeye imekuzwa sana ya kwake ile kesi kuliko ya kwetu sisi. Unaona? Imekuzwa, imekuwa ukubwa. Sisi tukienda kule kituoni tunaambia tumtafute Msambaa. Kuambia wao wenyewe mtafute, anasema katuonyesheni. Msambaa mpaka sasa hivi hapa alipo, yeye wakifanyaga matukio wao anakimbia. Tukio la kwanza alimfanyia mama mmoja anaitwa Mama Saumu. Unaona? Alimfanyia hilo tukio la kwanza hilo. Baada ya kumfanyia ile tukio akakimbia, akaondoka. Unaona? Ili nalo kakimbia, ameondoka. Lakini sio kwamba amekimbia moja kwa moja, yuko hapa hapa. Yuko hapa hapa. Hivi tumeambiwa sisi tuende tumkamate. Unaona? Je, kwa mtu huyo ambaye yeye anasema vituoni haogopi, serikali iko mkononi mwake, yeye ni mtu wa Ikulu, sijui ni huyo, sisi wananchi wa kawaida tutamkamata?
Huwezi kumkamata.
Tutamkamata? Kwa hiyo hilo tunaomba msaada, na ndio maana tunajitahidi kuwaiteni nyinyi ili mtusaidie. Atapokuwa analipata na yeye hili.
Mimi naitwa Aisha Kingi Malago, ni mjumbe wa serikali ya mtaa ya Kiburugwa. Kusema ukweli, mimi kero yangu kwa huyu bwana ni jirani yangu, lakini imeshakuwa ni tatizo sana hapa mtaani. Hakuna nyumba hata moja hapa ambayo hajakusana nayo nani kuacha kugombana nayo. Isitoshe, aliletwa ofisini kwetu sisi serikali ya mtaa kwa kesi ya Mama Swaumu. Nilikuwepo mimi, mwenyekiti wangu alikuwa ameenda kwenye kikao cha ODC, lakini nilitukanwa ofisini, sipati kusema mwandishi. Alinitukana ofisini, nikamwambia mbona umekuja kuleta fujo ofisini? Ofisini hapa wewe unamtetea huyu mama kwa sababu unajua ni jirani yako. Mimi namtetea vipi wakati kesi kaileta hapa ofisini? Kwa hiyo nisimshughulikie au mimi nisifanye kazi ninayonihusu? Unamtetea huyu mama kwa sababu unamfahamu, unajua kabisa anavyosumbua familia yangu. Mimi sikupendezwa na matusi yake. Nikaondoka nikaenda kituo cha polisi. Alitukanwa kweli kweli. Alikuwepo mwenyekiti wangu wa tawi Omari Ngasinda wa chama, akasema sasa wewe mkuu wa kituo, huyu anatoa matusi namna hii hapa, sisi mnatusaidiaje? Yuko ndani ya kituo anatoa matusi namna hii hapa, mnatusaidiaje? Kwa kweli huyu bwana ni tatizo. Kila kituo anachopelekwa huyu bwana hakamatwi. Tunataka tujue huyu mtu ni nani? Maana wajumbe hatuna raha, vituo vya polisi vyote karibuni ana kesi karibuni 6 hakamatwi. Huyu mtu ni nani? Tunataka mtusaidie nyinyi vyombo vya habari kutupazia sauti. Hatuna amani, hatuna raha. Watoto wetu wameshaathirika kisaikolojia. Mtoto anatumwa unga dukani na mama yake, akimwona tu Msambaa unga umemwagwa anakimbia. Vipi mbona nimemwona Msambaa? Tayari ameshaathirika kisaikolojia watoto wetu. Jamani, mtusaidie vyombo vya habari. Huyu mtu ni nani? Kwa nini sisi tukianza kwenda kunani hii kupeleka kesi polisi tunageuziwa kesi sisi, watoto wetu wanakuja kukamatwa? Huyu mtu ni nani? Tunataka tujue. Kero yetu ndio hiyo sisi.
Tumesema serikali iko mfukoni mwake. Mimi mwanangu alikaa na wenzie nyuma ya huyu Msambaa, walikaa nyuma na marafiki zake wanapiga stori. Alivyotoka huko akawakimbiza wale watoto, watoto wakakimbia. Sasa mwanangu alikuwa hamuoni, akamshika kitoto cha miaka 12, akamshika mama, akamkunguta ukutani, akambamiza ukutani. Baada ya kumbamiza akaja naye mpaka nyumbani. Nauliza, kwani vipi huyu mtoto amekufanyia nini? Muulize mwanao. Nikamwambia, wewe mbona una matatizo? Nilivyouliza hilo swali nilipata fresh. Nilitukanwa matusi mpaka ya mama zangu wazazi.
Ya wazazi wangu, mitusi nyambalu nyambalu. Nikanyanyuka nikaenda kwa mjumbe. Baada ya kwenda kwa mjumbe nikamwambia, mwanangu kapigwa. Unaona, baada ya kumwambia mjumbe nikamwambia mwanangu kapigwa na kabamizwa ukutani. Likitokea lolote mwanangu akiumwa nitadili na yeye. Unaona, mjumbe taarifa zile akawa kishazipokea, nikaenda nikanunua panado. Ile napita naongea pale, sasa ndo hasira zimenishika nakwambia. Nikamwambia, je, wewe una kitu unachojivunia? Mama nikaanza kuyaogelea matusi kwa vile tunamuogopa. Naongea mama huku nageuka yuko nyuma yangu. Naongea huku nageuka yuko nyuma yangu. Maana akikukuta yeye pale akiona fyeka maua mama, kisu kipo hapa. Hamna kupita. Yeye mbona anapita kwa wenzie? Mtu aina gani anasema serikali iko kwenye mfuko wake? Sasa tunaomba nyinyi mtusaidie kama serikali.
Na tukuandamana, tumeandamana mpaka mkuu wa kituo wote tumekwenda mpaka kwa mkuu wa kituo, mpaka polisi.
Jamani, tumeshaandamana mpaka polisi kule Maturubai. Mpaka leo hii hajakamatwa.
Mbona msaada huu hatupati?
Wiki hii ya ngapi?
Jioni tuenda kwa watoto wetu.
Na kweli serikali iko mfukoni mwake, tujue yeye mtu aina gani? Ana matatizo ya akili au iko vipi? Tusaidieni jamani, tumeshachoka mpaka leo.
Mkuu wa kituo alitoa siku 2 za kumkamata, lakini baada ya siku 2 anamsindikiza mkewe aje achukue ni begi, anaogopa hasira za wananchi. Mkuu wa kituo ndo akaja hapa kuja kuchukua ni begi ya mkewe. Kweli huyu mtu ni wa aina gani jamani? Mtusaidie vyombo vya habari.
Hivi kweli mpaka leo hajakamatwa? Hivi kweli? Sasa hao maaskari tuwaweke fungu gani? Mpaka leo kawa nani?
Ya wanani?
Sasa serikali ndio wakutusaidia au tuandamane mpaka kwa Magufuli ndio wajue sisi tumekasirika?
Kama serikali na sisi raia
Hali ya yule mzee aliyebanwa na pliers mpaka sasa hivi anapata matibabu hospitali ya Zakhem. Hatuwezi kujua na hali gani. Muda wowote Mungu ndo anayejua, anaweza akadondoka, lakini mshtakiwa yuko mtaani anatembea, kwa sababu hali ya yule mzee hatuielewi mpaka sasa hivi, bado hali tete.
Maana tumepewa siku mbili mpaka leo.
Tumepewa siku 2 mpaka leo, lakini yule mzee bado anahudhuria hospitali anatibiwa. Sasa hatujajua, sijui serikali itatuambia nini.
Mtu mmoja ana nguvu, lakini sisi tumeenda kitongoji kizima, lakini hatujafanikiwa. Mtu mmoja tu yeye ana nguvu, lakini sisi tumekwenda kitongoji kizima hatukujasikilizwa. Siku ya pili yake mtu mmoja kwa nini awe na nguvu? Sisi tulikwenda kitongoji kizima tusichukuliwe hatua mpaka leo? Kwa sababu mjani wao mwenzetu kapeleka leo, yule alaumia shtaka lake likawekwa, yule hajaumia akabomolewa nyumba, anasema yeye ndo ana maana na akabomoa mwenyewe ndani, anavunja mwenyewe, alafu baadaye sisi tunakuja kukamatwa watoto wetu. Yule babu wa watu aloumwa mbona hakuchukuliwa? Hii kero yetu sisi tunasema, kwa nini kesi yetu imefunikwa? Kesi yetu kwa nini sisi imefunikwa sija kuchukuliwa kwetu sisi?
Kero za wananchi kama unavyojua, matatizo aliyo nayo ina maana kwamba ameshindwa kuishi na jamii. Sasa mtu yoyote ambaye anayeshindwa kuishi na jamii inakuwa ni kero, kwa sababu hata kama watoto wanavyoamua kucheza kwenye sehemu yake inakuwa ni shida. Sasa kitu kama hicho inakuwa kitu ambacho sicho, kwa sababu ukitazama sana katika maisha yetu tuliyokuwa nayo kwenye Uswahilini, tunaingiliana vijana, tunaingiliana watoto, kila kitu. Sasa inapofikia stage hali hiyo, hiyo ndio inakuwa kero zaidi. Kwa hiyo tabia zake alizokuwa nazo kuishi katika mazingira ya binadamu kama sisi inakuwa ni issue. Kwa hiyo ndio tatizo sana, hiyo ndio kero zaidi. Nategemea kabisa swala kwamba kujirekebisha itakuwa sio rahisi, kwa sababu kutokana na mazingira ambayo aliyekuwa nayo, sababu kila mtu maana ameshafikia stage ya kugombana. Mimi sijapata tatizo sana, hajaweza kunifanyia kitendo hicho, lakini kuhusu masuala majirani hapo wote kitendo kenyewe ni hicho. Kwa hiyo ukisikia kelele basi zimevuma mtaani kuhusu masuala kwake yeye. Sasa tabia kama hiyo katika mazingira kama haya ya kijamii inakuwa ni shida. Kwa hiyo sio kujirekebisha, na kama kujirekebisha sijui ataweza vipi kujirekebisha akajisafisha kiasi kwamba watu wakaweza kumuelewa.
Lakini pia nimejaribu kumtafuta kwenye simu huyu bwana, na haya ndo alikuwa mazungumzo yetu.
Mimi bwana, ugomvi wa hapo haukuanza leo wala jana. Haya yote mambo yaliyoongea ni maneno ambayo ni ya kizushi. Sio kweli mheshimiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu biashara ya hapo ilikuwa ni biashara ya maji. Mimi nimeyakatia biashara ya maji, siendi kwa mtu, sifuatilii mambo ya mtu, sijampiga mtu kwamba nimempiga mtu kwa ushahidi waliokuwa nao, wala sijapelekwa polisi na kesi yoyote, wala sijaitwa polisi na kesi yoyote, bali tu mimi wananyanyasa. Lakini mimi nikiwepo mwenyewe hawafanyi hivyo. Kinachoniuma zaidi watoto wangu kupasua mita za umeme. Kama mimi nina makosa au nawanyanyasa au serikali imeshika mkononi, ndio achukue sheria mkononi ya kuvamia familia yangu na kulipua mita za umeme na kukata miundombinu ya maji. Sasa basi, mimi nikienda polisi, atakayesikilizwa ni nani? Atakayesikilizwa ni wao waliyempigia mawe au ni nani? Nilimkuta yule mzee, sio mara ya kwanza anasema kwamba nimemnyanyasa na kumpiga na kumwitia kelele ya mwizi. Huyo mzee sio mara ya kwanza, saa 7:30 usiku, na nina picha zake, nina picha aliyompiga, nina picha kwenye simu.
Saa 7:20 usiku, na sio mara ya kwanza kumkanya, mara nyingi mmemkanya. Kama unalinda sitaki kuona maeneo yangu. Na picha ninazo, sio kwamba picha ninazo. Nimepiga picha usiku akiwa nyumbani kwangu. Na sio mara ya kwanza. Nikaenda kwa balozi, balozi nitaka kumpeleka polisi na ushahidi ninao. Balozi akasema msamehe jirani yako, nikamsamehe mimi asubuhi nikatoka pale nikaenda Arusha. Lakini wao wana chuki zao binafsi za maisha, chuki za maendeleo. Si saizi mimi sina nini, simnende kwa mtu, siombi kwa mtu. Sasa wakisema kwamba majirani wote ndio wanaweza kukasirikia, lakini mimi siendi kwa mtu, hata kupitia mimi siendi. Mimi najua kimpango wangu, hata mwanangu alikufa, hakuna jirani aliyekuja. Na mimi namaliza shughuli zangu mwenyewe. Nikiwa na shughuli zangu namaliza mwenyewe, naishi kama hivyo ilivyo. Wana nini wasipompea majirani? Mimi majirani watanisaidia nini? Mimi ni maisha yangu na maisha yao. Usiongee mimi nina nani, mimi nina picha. Huyo mzee mmempiga picha akiwa nyumbani kwangu. Mimi mwanangu anaumwa kila siku anakuja kuniwangia. Na sio mara ya kwanza au mara ya pili. Akiwa anakimbiza mwizi, mwizi gani anakimbiza mwizi kimya kimya na mke wake alikuwa hajui. Na teka za mitaa, ulinzi shirikishi si upo, nalipa risiti. Ulinzi shirikishi upo. Nakimbiza na kila siku anakimbiza mwizi nyumbani kwangu. Hayo ni majungu mheshimiwa. Majungu tu, kwa sababu mimi sina mtu ambaye baada ya kuona matendo yao ni machafu ya kijinga, mimi nikaona kwamba hawa hawafai mimi kushirikiana nao. Umenielewa?
Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo leo limekuja hapa. Kama viongozi wahusika wa masuala haya watasikia kutokana na huyu mtu anavyojitapa kwamba yeye ndio yeye mtaani. Wananchi wanaomba tu wapate msaada ili hili jambo liishe, waendelee kuishi kwa amani kama ambavyo nchi yetu ilivyo. Ni nchi ya amani, nchi ya upendo. Mambo ya ubabe ubabe hayo mambo ya kizamani, maisha tu ya kutishiana amani, mimi sidhani kama mpaka sasa bado yapo. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu na usiache kusubscribe.